Misururu ya maandamano ya kupinga ushuru humu nchini yamebadilisha taswira ya kisiasa nchini Kenya kwa kiasi kikubwa. Hatua ya Rais William Ruto kuhusu sheria za ushuru imemwacha katika njia panda ya kisiasa, huku wanaomkosoa rais wakitilia shaka uwajibikaji wake kushughulikia malalamishi ya vijana na changamoto za kiuchumi nchini. Mwanahabari wetu Kennedy Kimani anatupatia taswira kamili ya athari za maandamano ya Gen Z katika nyanja ya kisiasa humu nchini.
Maandamano ya hivi majuzi dhidi ya serikali kuu yaliyochochewa na msururu wa ongezeko la ushuru yamesababisha machafuko na hasara kubwa nchini. Yakiongozwa zaidi na waandamanaji vijana wa Gen Z, maandamano ya amani kwa kiasi kikubwa yaligeuka kuwa ya vurugu wakati wabunge walipopitisha mswada wenye utata wa fedha wa mwaka 2024 na kusababisha matokeo mabaya. Kulingana na ripoti ya Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu ya Kenya, idadi ya waliouawa imefikia watu 39 huku watu 361 kujeruhiwa kati ya tarehe 18 Juni na tarehe 1 Julai. Maandamano ya kupinga ushuru nchini, hata hivyo, yamekuwa wakati wa kipekee katika nyanja ya kisiasa ya Kenya, yakionyesha nguvu ya vuguvugu za vijana za mashinani. Hatua ya Rais William Ruto kuhusu sheria za ushuru imemwacha katika njia panda kisiasa, huku wanaomkosoa Rais William Ruto wakitilia shaka uwajibikaji wake kushughulikia malalamishi ya vijana na changamoto za kiuchumi nchini. Maandamano hayo yameangazia masuala ya kina ya kiuchumi, ikiwa ni pamoja na viwango vya juu vya deni ya nchi na mageuzi ya fedha yaliyohimizwa na mashirika ya kimataifa kama shirika la fedha la kimataifa IMF. Licha ya uamuzi wa Rais William Ruto kutotia saini mswada tata wa fedha, wanaharakati wanatishia maandamano zaidi, huku wakidai uwajibikaji kutoka kwa serikali kuu. Vuguvugu linaloongozwa na vijana limeenea kote nchini likitaka mabadiliko katika uongozi wa kitaifa. Maandamano hayo dhidi ya serikali yanasisitiza hali mbaya katika siasa za Kenya, ambapo uharakati wa raia unaunda upya mijadala ya kisiasa na kutoa changamoto kwa miundo ya mamlaka ya sasa na hapo awali. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.